Tafadhali mwambie Maria atoe hayo maua.
Patricia, henceforth, please do not force me to go to these stupid impromptu ceremonies.
I don't know what's bothering you, but please.
Habari mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Selina katika chaneli yetu ya Story Page. Kwa siku ya leo tunaendelea tulipoishia. Kumbuka kwamba hii ni Selina na hii ni Story Page, kwa hiyo bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kujipatia kila mwendelezo wa video tunazoweka. Sasa tunaendelea. Kumbuka kwamba huyu dada ana stress, ila Selina hajajua nini kinamfanya anawaza hivi. Sasa Selina alichokifanya, aliingia chumbani na kwenda kumuuliza, lakini dada alimwambia kwamba sitaki nikudanganye na sihitaji nikwambie ukweli kwa wakati huu, kwa hiyo naomba unipe muda. Selina alichoka kwa kweli, ila kwa sababu aliambiwa hivyo ilimbidi atulie. Tukija upande mwingine tunamuona huyu kijana na Shamba Boy. Shamba Boy anamfuatilia huyu mama. Sasa huyu mama akawa na wasiwasi kidogo, alihisi chumbani kwake kuna mtu. Sasa akaanza kufuatilia, baadaye akakaa akakumbuka, akashika nywele zake akaona kama vile zimekatwa, akahisi kuna mtu alimchezea. Sasa kwenye kufuatilia fuatilia pale chumbani, akaingia kwenye drawer ya nguo kufunua hivi kwa spidi, hakuona mtu. Sasa yule anapita ndo akakutana na Shamba Boy, alishtuka. Akamuuliza Shamba Boy, vipi, kwa nini umekuja chumbani kwangu? Shamba Boy akamwambia sijakuona, imenibidi nije nikusalimie, kwani kosa langu ni lipi? Lakini huyu mama alionyesha kuchukia na kukasirika, akamwambia kwamba sio kwamba umekosea, ila sihitaji nikukumbushe mipaka yako. Yaani hilo neno aliambiwa kwamba hahitaji kukumbushwa mipaka yake, anamaanisha kwamba yani huyu mama huyo kijana amevuka mipaka kwa sababu amemfuatilia. Sasa mama amekuwa ni mtu wa kumfuatilia mpaka chumbani kwake, bedroom yake ameingia kumfuatilia, eti kisa tu hajamuona kwa siku nzima, kwa akahisi labda anaweza kaa anaumwa. Lakini Shamba Boy akamwambia it's not for bad, ni kwa wema tu na kwa uzuri, kwa hiyo amekuja kumsalimia. Lakini huyu dada alionyesha kuchukia na kukasirika, akamwambia toka, sihitaji nikukumbushe mipaka yako. Sasa mama akabaki kwenye stress sana, anawaza huyu Shamba Boy anachokitaka ni nini. Kumbuka kwamba yeye naye ana mume. Tukija upande wa pili tunamuona huyu dada alikuwa anaulizwa na Selina kwamba nini, what's going on, lakini hakujibu. Alimwambia kwamba Selina bado muda hujafika. Sasa akawa anasimuliwa na mama Selina kwamba alikuja mdada akataka kumchukua Nelson, lakini hivyo Selina alijitahidi. Sasa huyu dada alisema Selina ashindwagi na kitu. Kwa hiyo wapo pale wanapiga piga story, kwa pembeni tunaona bastola kama vile kuna mtu anawavizia. Baada ya kuwavizia sasa, kama vile machale aliwacheza, ikabidi waingie ndani. Kuingia ndani Nelson akaja, lakini muda huo anaingia ndani, yule alikuwa anawavizia akaandika kikaratasi kwamba we know where are you, we know where are you, we know where you are. Hivyo akatupa kikaratasi kwa sababu alihisi labda kuja kumkamata itakuwa ni ngumu. Hatukujua kwamba sasa kile karatasi ni special kwa nani, ni special kwa Selina au ni special kwa dada mwingine. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri alikuja kukiokota Nelson, kwa sababu baada ya Selina na mwenzake kuingia ndani, Nelson akawa anatoka nje. Lakini baada ya kutoka nje, kile karatasi akaona kimerushwa, kwenda kukifunua akakuta kimeandikwa kwamba we know where you are. Sasa Nelson alichukia kwa sababu mawazo, fikra zake zote zilimpeleka na kujua kwamba ni Selina ndo anamvizia, kuna mtu anahitaji kumzuru Selina. Sasa aliumia, akasema uko wapi? Anaongea kwa sauti. Sasa ile kuongea kwa sauti Selina si akasikia Selina na rafiki yake, ikabidi watoke. Wakamuuliza Nelson nini, lakini Nelson ukiangalia kwa makini tunaona kuna kikaratasi amekificha kwa nyuma. Nelson akasema hapana, hakuna kitu wala usijali, nipo tu, kuna mtoto mmoja anarusharusha mawe, sasa anamgombeza. Lakini huyu dada akawa ameshtuka, yeye alihisi kuna kitu, akasema Nelson tuficha kitu. Baada ya Selina ile kuingia ndani, ilibidi yeye arudi kwa Nelson akamwambia hivi, najua kuna kitu unanificha, sio kwamba ni mtoto, hebu niambie nini kinaendelea. Sasa Nelson akamwambia, mimi nakwambia, lakini usimwambie nani, usimwambie Selina, kwa sababu kuna watu wanamfuatilia, kuna maadui anamfuatilia. Akatoa kile karatasi akampa yule mwanamke. Alivyokichukua akakisoma, kimeandikwa we know where you are. Ghafla tu yani akabadilika. Sasa mawazo yakamjia kichwani, akasema ni yeye, akasema wamejuaje nilipo? It means that kuna watu wanamfuatilia.
Sasa Nelson yeye mawazo yake yote yako kwa Selina kwa sababu ndiye kipenzi chake. Yule mdada akamwambia kwamba umejuaje hii ni special kwa ajili ya Selina? Mdada Nelson akamjibu kwamba Selina ana maadui wengi, kuna wengi wanaofuatilia sana, kwa hiyo hii itakuwa ni direct kabisa special kwa ajili yake. Basi yule dada akasema sawa, sitomwambia Selina. Lakini baadaye Nelson akaondoka. Sasa mdada akawa ni mtu wa mawazo tu, stress, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeingia akilini mwake ambacho yeye hakuhitaji. Yaani kuna maadui ambao wanamfuatilia. Sasa alikuwa amekimbia kwa ajili ya kujificha, lakini wamejua alipo. Sasa amekuwa ni mtu wa kukosa furaha na amani, ni mtu wa mawazo tu. Tukija upande mwingine, wakati wa sinema, sasa kuna sinema ilikuwa imepangwa kuigiza na imeigizwa na imeshatoka. Sasa mastaa, superstar wale washiriki wa sinema wapo sehemu wanaojiwa, lakini mshiriki mkuu ni mke wa Biko. Anahojiwa sasa pale, anaambiwa kwamba hongera bana, umejitahidi sana, na anahojiwa na anaambiwa kwamba kidogo aelezee historia fupi ya igizo, lakini jibu alilojibu alisema kwamba kuigiza nimeigiza na mimi ndio mtunzi wa story nzima. Sasa mimi sioni kama kuna haja ya kuelezea, it's better than ukaenda ukaiangalie ile movie then ukishamaliza utajua. Baadaye mkaka alikuwa anamuhoji mke wa Biko akasema basi sawa, nimekuletea kijana ambaye, binti ambaye anaweza akawa role model wako. Akaja mdada, mama mtoto mdogo, akafika akamwambia nimefurahi, napenda siku nikiwa mkubwa nahitaji niwe kama wewe. Mke wa Biko alifurahi pia kumuona yule binti, akasema pia nimefurahishwa na wewe. Yule mtoto akamwambia naomba basi tupige picha, akasema it's not bad, let us do it. Wakafanya hivyo, wakapiga picha mama, wamepiga picha na mke wa Biko. Baadaye mama wa mtoto alienda kumshukuru, akamwambia nafurahi sana kwa kumfanya mwanangu kwa siku ya leo awe na furaha. Mke wa Biko akasema usijali, lazima nijitahidi kumfurahisha mtoto. Lakini yule mama akasemaje, ni wakati mdogo tu umebakia, kwa sababu madokta wamesema tunampa miaka miwili, yani ana miaka miwili tu ya kuishi kwa sababu anaumwa. Sasa ni bora tumpe furaha kipindi tuko naye, ili siku atakapotutoka basi aende kwa amani. Kidogo ili jambo lilimuuma mke wa Biko, na huyu mwanamke aliumia kwa kweli, akasema da, poleni sana, aliwapa pole. Na alikuwa ni mtu wa stress na mawazo kulingana na kile kilichomkuta mwanamke mwenzake. Unajua mzazi ni mzazi, kitakachotokea kwa mwenzake ni kama kimemkuta yeye. Sasa ni mtu mwenye mawazo mama, baada ya kusikia kwamba mtoto ana miaka miwili ambaye ni mtoto amemchangamkia sana. Tukija kwa Lenisha, tukija kwa huyu mdada ambaye ameambiwa abebe mimba, then baada ya kubeba mimba azae watoto ambao azae watoto special sio kwa ajili yake. Sasa yupo anafikiria hivi ni kweli ile feelings zinakuja kama vile anajiona, yani anajiambia sasa, lakini anasemaje, unajua wewe ukizaa mtoto, huyo mtoto wako ni kama vile umemtupa. Tuseme ukimzaa mtoto afu ukampa mtu, utakuwa ni kama vile umemtupa. Hivi unaweza kuitupa damu yako kweli? Kitu ambacho hapana. Alafu akaambiwa ukizaa mtoto, yule mwanaume ambaye utaenda kumuuzia mtoto, kumbuka unafanya hayo kwa ajili ya mapenzi na ni mume wa mtu, utamchukua mume wake, yani utatoka na mwanaume wa mtu, utaharibu ndoa. Lakini dada anafikiria, anasemeje? Anasema yani kavi anajiambia kwa video, anasemeje? Lakini ni ndoa ya watu, mimi sihitaji kuharibu ndoa ya watu. Akaambiwa kwamba dunia imejaa uchafu, dunia ni mbaya kwa sasa hivi, dunia imejaa maovu, ukiogopa kutenda kitu utakuja kutendewa wewe. Kwa hiyo kwamba lazima ukubali, huwezi kukubali kumtupa mtoto. Je, mtoto siku akikua akamuhitaji mama yake, na siku akikuuliza kwamba kwa nini ulinitupa, utamjibuje mtoto? Da, hilo swali gumu. Baadaye akaambiwa, je, mtoto akihitaji kunyonya utafanya aje? Utamuona, utakuwa unamnyonyesha mtoto afu baadaye unawaachia watu. Kidogo ilimuuma. Baada ya kumuuma alisema da, sio mbaya. Tukija upande wa pili tunamuona huyu mama mke wa baba Nelson yupo anachungulia, anajifikia sema, ama kweli matajiri hawa. Matajiri wana hela, yani mtu anamkodisha mtu ambebee mtoto kisa pesa. Yupo sasa anajiongelesha. Baadaye alifikiria kwa mbali, kwa mbele, kwa sababu alijua kabisa yule mama atakayezaa mtoto na mtoto kwamba inasemekana ni special kwa ajili ya hii familia, direct atamchukua, yani atapendwa na mwanaume huyu. Kwa huyu mama Nelson na baba yake atampenda yule mwanamke aliyemzalia, hatompenda tena huyu. Kwa alikuja kumnongoneza. Baada ya kumnongoneza Yule mama Nelson alisikia na aliambiwa na lilimuingia akilini, baadaye akasema okay, sio mbaya,